Martin Ngussa ni mmoja kati ya wanakamati wa tamasha la Imba kwa Akili Season 3. Tukio la leo limewakutanisha waimbaji kutoka sehemu mbalimbali Tanzania. Tunao waimbaji kutoka Kahama, tunao waimbaji kutoka Singida, tunao waimbaji kutoka Dodoma na tunao waimbaji kutoka hapa Dar es Salaam. Wote hao wamekutana kwa ajili ya kuimba na kumtukuza Mungu kwa nyimbo. Tamasha la leo kwa kweli limefana sana, limekuwa ni zuri pamoja na changamoto ambazo zilikuwepo, lakini tunamshukuru Mungu, mambo mpaka sasa hivi yanaenda vizuri kabisa.
Ni msimu wa tatu. Huu msimu unatofautiana vipi na msimu mwingine?
Misimu iliyopita katika venue tulifanyia katika open space, tulifanyia beach kama mlivyokuwa mkiona season zilizopita, na kwa msimu huu wa tatu tukaamua tufanyie kwenye ukumbi, watu waimbe, waimbie kwenye stage, watumie sound, watumie microphone. Kwa hiyo msimu huu wa tatu umekuwa na improvement zaidi kuliko msimu wa kwanza na wa pili. Kwa hiyo tunategemea kwamba katika siku zijazo msimu unaokuja wa nne utakuwa umeadvance zaidi na utakuwa mzuri zaidi kuliko huu msimu wa tatu.
Ni mafanikio gani ambayo umeyapata kwenye misimu yote mpaka watatu?
Mafanikio makubwa tuliyopata mpaka sasa hivi, Imba kwa Akili ni base ambayo inakutanisha waimbaji wengi wa Kisabato. Kwa hiyo mafanikio makubwa ni kwamba waimbaji wetu wamefahamika, wameinteract, waimbaji sasa hivi wanakutana, wanaweza wakafanya kazi kwa pamoja, wanaweza wakashirikishana katika nyimbo, wanaweza pia wakakutana katika mambo mbalimbali katika kujenga na kuendeleza kazi ya Mungu. Hao ndio mafanikio makubwa sana katika Imba kwa Akili.
Sasa unamwelezaje mdau ambaye anataka ashiriki, labda kama kuna vigezo, masharti?
Vigezo hakuna, ili mradi tu uwe ni Mwadventista Msabato au uwe ni mwimbaji hata kama sio Msabato. Unaweza kuona leo tuna waimbaji kutoka makanisa ya KKT pamoja na wenzetu wa makanisa ya Jumapili tuko nao. Kikubwa ni kwamba uwe una nyimbo za kumtukuza Mungu regardless unatoka katika dini gani. Kwa hiyo wote tunawakaribisha, hatuchagui dini, hatuchagui rangi, hatuchagui kabila wala hatubagui mtu yeyote yule. Wote tunawakaribisha sana.
Nini malengo yenu kwa msimu unaofuata, msimu wa nne, au ndio umeisha msimu huu, mnaangalia namna nyingine ya kufanya?
Mwisho wa tamasha hili la msimu wa tatu ndio maandalizi ya tamasha la msimu wa nne. Kwa hiyo tunategemea msimu wa nne utakuwa ni bora zaidi kuliko msimu huu wa tatu. Tutakuwa tumeboresha zaidi na changamoto tulizokutana nazo hapa tutajifunza zaidi katika kuboresha msimu unaokuja.
Kwa hiyo mdau unamwambiaje kuhusiana na mitandao yenu ya kijamii aendelee kufuatilia?
Waendelee kufuatilia mitandao ya kijamii, wafuatilie sana Injili Leo Blogs ambao ni wadau wakubwa wa Imba kwa Akili. Taarifa zote na update zote tutakuwa tukizitoa kupitia Injili Leo.